Hao hapa hawezi kujibu. Nitamuelekeza OCD. Na nyinyi mlichukue, nimeelekeza. Nimeelekeza nisitaki nisikie wananchi wanapigwa mabomu kwenye shule na kwenye makazi. Lakini niwaombe na sisi vijana wanaovamia mgodi waache. Hao ndio wanaotusababishia matatizo, au uongo? Kwa hiyo tuanze sisi kuacha, na natambua vijana wengi wanaovamia mgodi sio wakazi wa hapa, au uongo? Wametoka huko wanakuja kutuletea matatizo. Wenye viti wa vijiji tuwatambue wale wanaovamia mgodi alafu wanakimbilia kwenye shule, na tukiwatambua wanaokimbilia kwenye shule na wao mojawapo tuwachukulie hatua. Kwa nini wanaenda kuharibu alafu wakimbilie kwenye shule, wakimbilie kwenye hospitali? Mama zetu wanauza hapa. Niwapongeze kwanza kwa kuanzisha soko, kwamba angalau watu watajipatia uchumi. Hongereni sana. Lakini kuja kubugudhiwa hapa, hiyo mimi sikubali. Na hiyo nitayosemea. Na ninyi mchukue mkamwambia OCD. Nisisikie watu wanakuja kupigwa mabomu kwenye makazi. Humu kuna kina mama wengine wajawazito. Au unawakamata wanakuja kuwakamatia nyumbani. Tuwakamatie kule kule. Tuwapige tanchi kwenye eneo la mgodi. Wakisha kuja huku tutafute utaratibu mwingine ili tusiwasumbue kina mama wanaofanya biashara hapa. Cha kwanza tuanze kuwatambua sisi wenzetu wanaoingia kule nje ya utaratibu. Tukiwaficha ndio matokeo yake wanakuja kutupigia mpaka nyumbani. Kwa hiyo tuwakatae, kwa sababu wanatuharibia hali ya usalama. Na sisi hatuwezi kukubali. Na hatuwezi kukubali mtu aende kavamie mgodi, haiwezekani. Wale pale wapo kisheria. Si nimeeleka vizuri eh? Wapo kinini? Lakini kama serikali tumeshafanya utaratibu wa ninyi kupewa leseni za kuchimba, ambao utaratibu unaendelea vizuri. Na kesho kutwa nafikiri nitakuwa na afisa wa madini, nitakuja kuongea na vijana huku ili ule mchakato uende haraka, muweze kujipatia riziki yenu. Sawa jamani? Ili msivamie nini? Mgodi. Lakini kwa sasa tutulie. Tukifanya hayo mambo ya uvamizi, maana yake mchakato utachelewa. Na mkienda kule wengine wanapoteza maisha, wengine wanapata ulemavu, si ndio? Katika harakati za kukimbizana. Kwa hiyo niwaombe tuache. Lakini ikitokea huko, OCD nimeelekeza asije kupiga mabomu kwenye makazi, asiende kupiga kwenye taasisi zetu za shule. Tuna watoto wanasoma mle. Tunawaharibu hata kisaikolojia. Niko tayari nitawasemea. Na mimi ninachopenda nione vijana wengi wanafanya kazi, wanapata ajira, wanaweza kutunza familia, wanasomesha watoto. Sawa? Lakini niwaombe sana. Mmeingia mikataba vijiji na mgodi kulinda mgodi, si ndio? Ndio maana wametoka hao vijana. Lakini kuna tabia pia nao taarifa kwamba hao wenyewe ndio wanaoongoza kuonyesha hapa kupita kwenda kuvamia. Huku tunalipwa fedha. Niwaombe kitu tuache, sawa? Tusipoteze uaminifu. Kama tunapewa ajira basi tulinde kweli. Lakini kuna wengine wanachukua fedha lakini hawaendi kulinda. Hii haijakaa vizuri. Na nyinyi mnajua vijiji mmeingia mikataba, si ndio? Kwa hiyo kwa upande wenu ikitokea madhara manake ninyi mmeshindwa, mmevunja mkataba. Kwa hiyo tusimamie mikataba yetu. Tufanye kazi kwa uadilifu na uaminifu kwenye maeneo hayo. Kuna wale wananchi waliohamia kwenye kijiji hiki ambao wanakataa kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Au mwenyekiti anatoka eneo lingine anataka kushika utawala hapa. Mimi naomba niseme hivi, na mkurugenzi unisikilize vizuri. Na mwanasheria unisikilize vizuri sana. Mtanzania yote ana haki ya kwenda kuishi mahali popote ambapo amepapenda. Hata mimi nikitaka kuja kuishi hapa Genkuru nitakuja nitaomba kuwa mkazi wa hapa, si ndio? Na ukatazwi. Hata mtu akitoka Songea ili mada amefuata sheria ameomba kwenye kijiji. Na unapofika hapa ni lazima wewe uwe registered kwenye daftari. Sasa sijajua mmewaandikisha kwenye daftari lenu?
Hawajafika bado.
Kama wamekuja na agiza waje waandikishwe. Wao wana kijiji wa hapa na washiriki maendeleo ya hapa. Nimeeleka vizuri? Kama wameomba kuja kuishi hapa kwenye kijiji hiki, kuwa wakazi wa kijiji hiki, taratibu zote watakuwa chini ya mwenyekiti wa kijiji hiki.
Ubarikiwe sana.
Si nimeeleka vizuri? Na kama kuna mtu amekuja kuishi hapa hataki kuandikishwa, hatutakwenda sawa. Na sio hao tu, hata wanaotoka nje hapa. Mtu anayekuja kwenye kijiji hiki lazima atambulike. Anayekuja kuishi hapa lazima tumtambue na kumwandikisha kwenye daftari letu kama alivyoomba. Tusikae na watu tusiowatambua. Ndio nilikuwa na maana hiyo.
Tusikae na watu tusio, haiwezekani. Na lazima wajisalimishe kwenye mamlaka. Hapa kuna mamlaka. Kuna mwenyekiti wa kijiji hapa. Na wote wachapakazi wazuri kabisa. Watawapokea na wana haki ya kuishi mahali popote. Lakini baada ya kuwa tumewatambua na wameandikishwa, watashiriki shughuli za maendeleo ya hizi eneo. Sio nini? Na hapa natoa maelekezo. Kama wapo hawajajiandikisha, waende wakajiandikishe ili watambulike na washirikishwe kwenye shughuli za maendeleo za kijiji kama wananchi wengine. Jamani, nimeeleweka vizuri hapo? Wenye viti mmeelewa vizuri? Muwatambue. Wale ambao wamekataa, andika majina lete kwangu. Polisi kata. Si upo hapa? Shirikiana wenye viti. Tuwatambue. Na shughuli za maendeleo zikiitwa hajaja, kuna sheria, kuna taratibu, si ndio? Wasiposhiriki tunachukua hatua.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.